Mwaweza keti. Bwana apewe sifa. Ni mchana mwingine mwema, nimeokoka. Nasema Yesu ni Bwana. Nimemuona akiwa Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Kwa hiyo wiki nimemuona, ni kwa sababu ikiwa si Mungu sijui ningekuwa wapi. Ni kwa sababu ni mengi yanakuta waliowaamini. Bwana apewe sifa. Ni wengi tulianza nao hii wiki na pengine wengine hawako, lakini ni kwa sababu ya huruma na neema ya Bwana ndipo nipo mahala hapa siku ya leo. Najua Bwana alikuwa na sababu niwe siku ya leo. Bwana apewe sifa. Tunataka kuingia katika mahubiri ya siku ya leo. Najua Bwana atatubariki. Bwana apewe sifa. Sikuwa nimejitayarisha sana juu pasta alinipigia on Thursday mchana akaniambia ni mimi niko na mafundisho. Bwana apewe sifa. Nikamwambia pasta, mimi sijui kufundisha. Akaniambia vile wewe utasaidiwa ndivyo utafundisha. Bwana apewe sifa. Nilikaa chini nikajaribu kutafuta nikakosa, na nikafunga Biblia na nikaenda kazi. Friday masaa ya mchana nikachukua nikatafuta tafuta hivi, lakini vile Bwana alikuwa na mpango anataka tukisikie siku ya leo. Tunataka kusoma katika Yeremia 33. Yeremia, kitabu ya Yeremia 33. Bwana apewe sifa. 33 kuanzia hapo 14. Najua Bwana atatubariki. Kitabu ya Yeremia 13, 33, 33 kuanzia mstari wa 14. Kitabu ya Yeremia 33 kuanzia mstari wa 14. Nataka kusikia vile Mungu alinenea Yeremia. Bwana apewe sifa. Juu ukianzia hapo kwanza, ni vile Yeremia aliitwa na Bwana mara ya pili. Kwa hivyo inaonekana ni mara ya kwanza Yeremia alikuwa ameongeleshwa na Bwana, na sasa alikuwa anaongeleshwa mara ya pili. Moses, tusomee kutoka hapo 14.
Na inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapotimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. 15. Katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa, Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakalolitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. 17. Maana Bwana asema hivi, Daudi atakosa kuwa mtu wa kuketi katika kiti cha enzi na nyumba ya Israeli, naye wala makuhani Walawi hawatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu na kutoa sadaka na kuteketezwa na kufuliza matoleo na kufanya dhabihu daima. 19. Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Bwana asema hivi, na mkiweza kulivunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, Na usiwepo tena mchana na usiku kwa wakati wake. Ndipo agano langu nililolifanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana wa kumiliki katika kiti chake cha enzi. Tena agano langu nililolifanya na Walawi makuhani wa uhudumu wangu laweza kuvunjika.
Bwana apewe sifa. Ni wakati Yeremia alikuwa ananenewa na Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Yeremia alikuwa ametekwa nyara na alikuwa chini ya walinzi. Ukisoma kuanzia hapo kwanza, Bwana apewe sifa. Lakini wakati Yeremia alikuwa katika kiwanda cha walinzi, Bwana akamnenea. Bwana apewe sifa. Na ukisoma hapo ndipo Bwana akamwambia, hebu niite, nitakuitika. Bwana apewe sifa. Nikuonyeshe mambo makuu yale hujui. Bwana apewe sifa. Ukisoma hapo Bwana anasema ati tazama, kuna siku Bwana asema ati nitatimiza jambo jema katika nyumba ya Yuda na Yerusalemu. Bwana apewe sifa.
Maana Bwana, yaani kutoka hapo 4, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba ya mji huu na katika habari ya nyumba za wafalme wa Yuda zilibomolewa ili kuyapiga maboma za upanga. Bwana apewe sifa. Ati katika hiyo, yani nyumba ya Yuda, Bwana apewe sifa. Katika hiyo mji, ufalme wa Yuda ulikuwa umebomolewa. Bwana apewe sifa. Ulikuwa umebomolewa na upanga. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anasema ati hakuna siku itakuja kukose mtu wa kusimama kwa haki. Bwana apewe sifa. Na kusimama kwa haki, na hakuna wakati kutakosa yaani kuhani. Kuhani ni wale watu wanasimama katika madhabahu kama mapastors hivi. Bwana apewe sifa. Hawa ndio walikuwa wanaitwa makuhani. Hakuna siku nyumba ya Walawi itakosa kuhani. Bwana apewe sifa. Katika nyumba yako haitakuwa inakosa mtu wa kusimamia. Bwana apewe sifa. Hakuna siku itakosa mtu wa kutoa yaani sadaka ya kuteketea mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa sababu si ati wanaenda kutoa madhabihu ya kuteketea kama vile ilikuwa, lakini ni kujimwaga mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Ukijimwaga mbele za Bwana katika moyo wako, naye Mungu anakutimiza kwa haki. Bwana apewe sifa. Ukisoma 22, kama vile jeshi la mbingu haliwezi kuhesabu wala mchanga wa bahari kupimwa, ndivyo nitakavyoongoza wazao wa Daudi mtumishi wangu na Walawi wanaoihudumu. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Mungu ataiongoza uzao wako. Bwana apewe sifa. Kama vile jeshi la mbinguni huwezi lihesabu au mchanga wa bahari kupimwa. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Bwana ataongoza uzao wako. Bwana apewe sifa. Hakuna uzao wako utatemewa na mambo mabaya. Bwana apewe sifa. Hakuna uzao wako utapatwa na mambo mabaya. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Bwana atakuwa akiwaongoza. Bwana apewe sifa. Tukusoma katika Kumbukumbu la Torati, kitabu ya Kumbukumbu la Torati 33, Kumbukumbu la Torati 33:28, 28 na 29.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 haya 19 na 33. Fungu
33, 28 na 29.
7. Na Israeli anakaa salama, chemchemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai. 29. Yu heri Israeli, nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao na msaada wako na upanga wa utukufu wako. Adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu.
Bwana apewe sifa. Ati Israeli na ikae na amani. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ni wewe unaambiwa ukae na amani katika chemichemi ya Yakobo. Bwana apewe sifa peke yake. Bwana peke yako. Bwana apewe sifa katika nchi ya ngano na divai. Bwana apewe sifa. Ni ukae katika amani. Bwana apewe sifa. Katika nyumba yako hakuna siku itakosa kitu. Bwana apewe sifa. Nchi ya ngano na divai. Bwana apewe sifa.
Tendee mema.
Piga makofi wewe jamani, haya. Mkii. Hallelujah. Amen. Yaani hakutawahi kosa mtu katika uzao wako atakayesimama kwenye pengo. Oh my God. I love that one. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Maana kuna rejoinder ya hilo neno ya kwamba kunahitajika kuwa mwenye haki. Hallelujah. Si ati kila mtu tu, kuna condition, kuna qualification. Hallelujah. Ya kwamba inabidi ukuwe mwenye haki. Ndiposa Mungu akahakikisha ya kwamba uzao wa tumbo wako anaiandaa, anaitengeneza, anailainisha, anahakikisha kila wakati ambapo kuna meza kuu, kuna high table, hakutakosekana wa nyumba yako. Amen. Hallelujah. Lakini ukikosa kuwa mwenye haki, itakuwa ya kwamba hapo hapo wakati mambo imeandaliwa, kuna mmoja anaambiwa unakulisha fulani. Ui, nakataa hiyo. Yaani wakati kila kitu imeandaliwa uko tayari, alafu mwingine anamwambia na ujiwaambie fulani. Yaani wewe ndiye an afterthought. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika maandalizi hauhusishwi, lakini wakati inakuwa tayari ndio mwingine anaambiwa na ukumbushe fulani, na uambie fulani. Kuna mtu alikuja kwetu akilia sana, alisema tumeitwa family gathering nyumbani na Saturday, na siku hiyo ni Thursday. Bwana asifiwe. Na si hapa karibu. Bwana asifiwe. Ni mbali, ni mbali. Lakini sasa kila kitu imepangwa, mpaka siku imepangwa, inakuwa tayari. Dada yake mdogo akaambiwa amwambie. Bwana asifiwe. Sasa ni Thursday na Saturday ndio family gathering. Huyo mtu alikuwa anahitajika kwa hiyo gathering? Eh? Alikuwa anahitajika kwa hiyo gathering? Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa analia akasema, mimi madharau nimechoka, nimeona hivi kitu ndio wanafanyanga, sasa sijaenda family gathering mbili, hii ni ya tatu na sioni nikienda kwa sababu nitaanzia saa hizi wapi kuambia bwanangu anitafutie pesa kilini kesho, leo na kesho nisafiri. Sasa nilikuwa huko. Bwana asifiwe. Amen. Wacha nikwambie, hautapitia hayo. Bwana asifiwe. Hautapitia hayo katika maisha yako. Watoto wako hawatapitia hayo. Wakati wa maandalizi wataketi pale, wao ndio watakuwa wanaulizwa, wewe unaonaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Wao ndio wanaulizwa, wewe unaonaje? Si ati baada ya kila kitu uko tayari, kumbusha fulani. Wakati maandalizi inafanywa na mambo muhimu katika familia, utakuwa katika lile meza, mchango wako utakuwa unahitajika, contribution yako itakuwa ya muhimu, na wakati utaongea, kila mtu atanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Usijenge ile madharau ndogo ndogo wanakuonyesha saa hii. Unajua kuna watu wanaonyesha madharau ndogo ndogo saa hii. Bwana asifiwe. Usijali na hiyo madharau ndogo ndogo. Kuna kitu Jehova anaandaa. Salimia mwenzako, mwambie kuna kitu Jehova anaandaa. Msalimie tena, mwambie kuna kitu Jehova anaandaa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Usijali kuhusu the despising wanakudespise saa hizi kwa sababu ya hali yako, kwa sababu ya mng'ang'ano, kwa sababu ya matayarisho ambayo unatayarishwa. Wacha nikuambie, hiyo kudespise wanakudespise, hiyo ndio spice unahitaji kwa ajili ya hiyo level nyingine Jehova anakupeleka. Haleluya! Unajua kila kitu, hata chakula ndiposa ikuwe tamu, kuna spices zinahitajika. Wewe Yeremia inasema chipukizi la agano la Daudi. Kwa hivyo kuna kuchipuka, na kitu ambayo inachipuka huwa inaonekana ikiwa kizuri mwanzo, inaonekana kuwa mzuri ikiwa imepandapanda. Bwana asifiwe. Imagine wote wengine wetu tukionyeshwa picha akiwa mtoto utakataa sio yeye. Haleluya! Utakataa sio yeye, sio yeye. Ukijaribu kuangalia picha ile mtoto unaona hapa na unaona mtu anaelekea hivi unaona hapa, unakataa. Bwana asifiwe. Pale mwanzo haipendezangi. Bwana asifiwe. Pale mwanzo haipendezangi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nileta picha ya Mugambi akiwa mtoto. Haleluya. Ukiletewa picha yangu miaka kama 20 iliyopita, utasema hata nikipewa bure siwezi chukua. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale chini pendezangi, lakini ikipanda irembeshwe, ifanyiwe shaping up, ichongwe chongwe, unaona unasema kai mwangalie. Bwana asifiwe. Haleluya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Wapi shangwe na vigelegele? Simama kwa miguu yako. Sitaki kuharibu hiyo neno sana. Imeshatoka venye imetoka, na vile Jehova alitaka itoke. Haleluya. Pokea hiyo neema, uchipuke, uchipuke katika jina la Yesu. Uchipuke na sio kuchipuka na kukufa, kuchipuka na kunawiri katika jina la Yesu. Kuchipuka na kunawiri katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, inua mkono wako juu, mwambie Bwana, naomba kuchipuka katika jina la Yesu. Kuna kuchipuka kwa mti uliokatwa kwa harufu ya maji tu, au unaenda kuchipuka katika jina la Yesu. Kuna watu walikukata, kuna watu waliona ya kwamba unaenda mbali, wakachukua paraso wakakukata miguu. Kuna kuchipuka leo, kuna kuchipuka leo, wakakata destiny yako leo. Kuna kuchipuka katika jina la Yesu. Leo kuna kuchipuka katika jina la Yesu. Leo kuna kuchipuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, ninakuabudu na kuheshimu nikisema ni asante. Pokea sifa na utukufu Mfalme. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Bwana, maana wewe ndiwe kimbilio, maana wewe ndiwe tumaini. Baba, ushindi leo kuna maono yalikuwa yamekatwa, chipua Bwana majeshi. Kuna maisha yalikuwa yamekatwa, chipua Bwana mabwana. Kuna ndoa zilikuwa zimekatwa, chipua Bwana mabwana. Wacha zichipuke Bwana majeshi, wacha zichipuke Baba mbinguni. Kuna huduma zilikuwa zimekatwa, wacha zichipuke leo Bwana, wacha zichipuke Bwana, wacha zichipuke leo katika jina la Yesu. Kiasi kwamba Bwana mabwana, wakati meza imeandaliwa na mazungumzo muhimu, hawatakosa katika hiyo meza, hata watoto wao hawatakosa katika hiyo meza na mazungumzo ya maneno muhimu ya familia, mipango muhimu ya familia, katika jina la Yesu. Tawala Bwana, tamalaki Baba, kwa kuwa unaweza na kwa kuwa unatenda. Pokea sifa, pokea utukufu. Inua mama mahali hapa, inua mzee mahali hapa, inua kijana mahali hapa, inua mtoto mahali hapa, katika jina la Yesu. Tawala Bwana kwa kuwa unaweza, tawala kwa kuwa unastahili. Asante Bwana. Uko na hapo na wanasema kuna pressing issue ambayo inatokana na misingi ya kifamilia. Songea mahali hapa. Just want to pray to you. Nataka tutuunganishe imani mbele za Bwana. Kuna pressing issue ambayo Kijaribu kupima vizuri, natokana na lineage ya familia. Kuna tu madharau madharau ndogo katika familia. Mwingine ni first born hata atambulikani, last born anatambulika kumuliko. Mambo yakitaka kuzungumzwa, last born ndiye anaambiwa. Nakuuliza hivyo kwa sababu nishawahi pitia hapa. Ndio wakati last born wetu alipata kazi katika jeshi, anapata mshahara kubwa, ikawa anasikizwa. Wewe, ile siku nilijua ni hivyo, niliambia Mungu, enough is enough. Enough is enough. I will not allow and I will not tolerate. Kitambo ifike ile point naambianga nikifika Gachagi mpaka mbuzi na chinjwa, watu wa kijiji wote wanajua, wanaitwa tukule mbuzi. Haikuwa kazi rahisi. Kuna kazi nilifanya spiritual. Kuna anga niliandaa. Bwana asifiwe. It was painful. But kuna wengine wote tunapitia. Sogea mahali hapa. I just want to connect you to the right grace. I want to connect you to the right grace. Katika jina la Yesu. Mungu ananiambia kuna watu wengi wanapitia. Najua mimi sisemangi vitu hapa kwa madhabahu kwa ajili ya kusema tu. Nasikizanga anga. Sisikisangi wananchi, nasikizanga anga. Haleluya. Nasisikizangi ground, nasikizanga anga. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wanapitia hali kama hiyo. Sogea mahali, songa hivi. I just want to connect you to the right grace. Songa hivi. Songa hivi. Wengine naogopa hapa. Hapa. Kuna mwingine hiyo sitakusukumilia, hiyo ni yako. Ukitaka kuendelea endelea, na siku utakuja kututafuta tuambie. Wakati huo inaweza kuwa too late, utakuwa umepoteza mambo mingi sana. Kuna mwingine, inua mikono yako juu. Blood of Jesus. Father, thank you. Asante Yesu. Kuna mwingine? Sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuabudu na kuheshimu nikisema ni asante. Hawa wapendwa wamekuja mbele zako na sio mbele ya mwanadamu. Wamekata tamaa, wamepoteza tumaini na wamefika mahali wamesema enough is enough. Jehova, nakumbuka kuna wakati nilikuwa napitia hali kama hii, na Jehova, nilipokulilia Bwana Baba, ulibadilisha hali, ulisimama na ukachukua hatua. Hiyo hatua naomba ukachukue juu ya wapendwa hawa. I'm not praying for them, Lord. I'm connecting to the right grace that they may get back to their rightful position in life, their rightful position in the family. Father, every spirit of despise, I destroy it. I destroy it in Jesus' name. I destroy every spirit of despise katika jina la Yesu. Badilisha hiyo hali, hiyo despise ikuwe spice ya kuwapeleka katika hatua nyingine. Jehova, kuanzia leo tuma malaika wako Jehova katika misingi ya familia zao, ukachukue chochote kilichokuwa kimepandwa katika misingi ya familia, kaleta madharau, kaleta chuki, kaleta mgawanyiko na ikaleta kuonewa. Jehova, chipua na ubadilishe, chipua na ubadilishe, mrejeshe upendo katika mahali pake, katika jina la Yesu.
Rightful position. Restore her to her rightful position. Restore her to her rightful position. And connect them with the grace that will take them to their rightful position. And Lord, I know because you are faithful God, a loving God and a caring God, you will give them a testimony. You will give them a testimony. Some will start receiving strange calls back from their home, back from their relatives. They will start receiving strange calls that show recognition in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, katika madhabahu haya ambayo nasema ni chemichemi yako, tunangojea hizo shuhuda katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa umetenda. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 May you be connected to the right grace. There will be a testimony in Jesus' name. Amen. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Salia mwenzako, utakie wiki njema ya baraka na ushindi wa Bwana.